Maajabu ya Mapenzi sehemu ya 13. Mtunzi wa simulizi hii ni Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii inapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Hivyo usisahau kusubscribe ili kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii nzuri kweli kweli. Tukiwa tunaendelea kuangalia jinsi maajabu yanavyozidi kuendelea kutokea duniani hasa kwa sababu ya haya mapenzi. WhatsApp unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari yetu ya simu 0677 062 012. Unaruhusiwa kupiga lakini pia kutuma text za kawaida katika nambari hiyo. Katika sehemu ya 12 tuliishia pale ambapo Mima alienda kuomba msamaha kwa Mariam, lakini Mariam alikataa kumsamehe na Mima akaamua kuondoka baada ya kukua mtu aliyekuweza kumsikiliza. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 13, tunaendelea. Chris alikuwa ameketi kwenye kiti katika moja ya chumba cha darasa chuoni hapo. Darasa zima alikuwa mwenyewe kwa sababu watumiaji wa darasa hilo walishamaliza muda wao wa kulitumia darasa hilo. Hakuonekana kuwa mtu aliye sawa kabisa. Alizungukwa na mawazo lukuki kiasi cha kumfanya ashikilie tama huku akijegamiza ukutani, ikiwa ni mwendelezo wa kile akiwazacho. Wakati Chris akiendelea na mawazo hayo, katika korido ya darasa hilo ikasikika sauti ya mlio wa viatu ikimaanisha kuna binti alikuwa akipita katika eneo hilo. Mara hatua zile zikakoma baada ya mmiliki wa hatua zile kusimama. Nilimwona akipandisha huku, atakuwa kaingia wapi? Binti akajiuliza kwa sauti ya chini huku macho yake yakiangaza huku na kule. Ni wazi kuna mtu alikuwa akimtafuta. Akazipiga hatua na kuingia katika chumba kimoja cha darasa kilichopo karibu na chumba alichopo Chris, lakini akatoka mara baada ya kutokuona kile alichokusudia. Akazipiga hatua mbele kusogea katika chumba kile alicho Chris, akakifikia na kusimama mlangoni akiupenyeza uso wake kuchungulia ndani humo. Jamani, yupo huku, alafu inaonyesha hayupo sawa. Sijui nini. Mungu wangu nisaidie mimi. Nijikaze ujasiri kumsogelea, maana naogopa. Huku akiitua mikono yake kifuani mwake na kudhihirisha hofu iliyomjaa. Akaanza kuzipiga hatua taratibu kuingia ndani humo, bado hofu ikiendelea kumtawala. Akafika na kusimama karibu ya Chris, lakini hata hivyo mpaka binti huyo anazama ndani humo na kufika hapo alipoketi Chris, Chris hakuutambua uwepo wa binti huyo. Bado aliendelea na mawazo yake. Chris, binti akaita wakimtazama Chris. Kimya. Chris, binti akarudia tena kuita, lakini hali ilibaki kuwa ni vile vile. Chris hakusikia chochote, bado aliendelea kuwa busy ndani ya mawazo yake. Ndipo akanyanyua mkono wake na kuutoa mgongoni mwa Chris na kumtikisa kabla ya kumuita kwa mara nyingine. Njia hiyo ndio iliweza kusaidia. Chris alikurupuka kutoka katika mawazo yake na kuutazamisha uso wake aliposimama binti yule. Wakakuta wakigonganisha macho. Helen, Chris akaropoka kwa mshangao kwa kimtazama binti yule. Helen? Hapana, mimi sio Helen, naitwa Happy. Binti alizungumza kwa akijenga tabasamu pana usoni mwake. Samahani. Chris akazungumza kwa kinyanyuka pale alipoketi tayari kwa kujiondosha eneo lile. Chris huku akimshika mkono, unaenda wapi tena? Mimi nina shida na wewe. Mimi? Ndio. Chris akajikalisha chini kwa kushusha pumzi zake kwa nguvu kweli kweli. Binti naye akavuta kiti kilicho maeneo hayo na kujiketisha juu ya kiti hicho karibu kabisa na alipoketi Chris. Akagandisha macho kumtazama Chris ambaye ni wazi hakuwa sawa. Upande wa Helen. Helen akiwa ameketi kitandani huku ameegamia mto mkubwa uliotuliza mapajani mwake, akimtafakari mpenzi wake ambaye hakuzipokea simu zake wala kujibu meseji zake, hali isiyo kawaida tangu penzi lao jipya lianze. Mara alipokelewa na sauti ya kugonga kwa mlango. Akaganda kusikiliza hadi aliposikia ukigongwa kwa mara ya pili. Akautua mto kitandani na kujinyanyua kitandani pale kuelekea mlangoni. Akatua miguu yake sakafuni, akakivutia chini ukiweka sawa kigauni chake kifupi kilichoishia kwenye magoti na kuanza kuzipiga hatua kusogelea mlango. Akaukamatia na kuufungua.
Macho yake yalitoka kwa mwanaume mwenye rangi ya chungwa aliyemtupia kisogo, huku koti lake la suti lenye rangi ya mruani pamoja na jinsi yenye rangi ya zambarau pamoja na raba kali nyeupe zikimpamba mwanaume huyo. Akaukamatia na kufungua. Macho yake yalitoka kwa mwanaume mwenye rangi ya chungwa aliyemtupia kisogo, huku koti la suti yake lenye rangi ya maroon pamoja na jinsi yake ya rangi ya zambarau pamoja na raba kali nyeupe zikipamba mwanaume huyo. Mikono yake aliyoipitisha kwa nyuma yake ilikuwa imekamatia ua lililo ndani ya mfuko wake maalum wa kuzuia vumbi au uchafu mwingine, lakini pia bahasha kubwa yenye rangi ya kaki iliyoshikiliwa pamoja na ua hilo. Helen bado alikuwa akimtazama mwanaume huyo bado asimtambue. Ndipo akatoa sauti ya kumkaribisha, karibu, huku akiwa makini kumtazama. Mwanaume yule akageuka huku akiwa amelijenga tabasamu pana usoni mwake. Macho yake yakagongana na macho ya Helen. Tabasamu lililopo usoni mwa mwanaume yule likaanza kupotea taratibu taratibu na mwishowe kupotea lote baada ya kukutana na sura ya Helen. Wewe tena unaishi hapa? Mwanaume yule akaachia maswali hayo mfululizo akimtazama Helen kwa mshangao. Helen naye akagandisha uso wake kumtazama mwanaume yule kwa uso ulioonyesha mshangao. Ghafla kumbukumbu za tukio la nyuma likajenga katika kichwa chake wakati akiendelea kumtazama mwanaume yule. Baby, nakuja sasa hivi. Naingia mariwatuni mara moja. Jimmy alizungumza kwa akinawisha mikono yake kwa maji wakati wakiwa ndani ya moja ya mgahawa wa kisasa, yani restaurant ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni, wakipata chakula cha jioni enzi hizo, penzi likiwa ni shata shata. Usichelewe. Poa, 1 minute. Akazipiga hatua kuondoka. Kuondoka huko kwa Jimmy kulimpa nafasi mwanaume mmoja mwenye rangi ya chungwa iliyonogeshwa kwa kuzipamba nywele zake kwa dawa ya kulainisha pamoja na ile ya kuzifanya ziwe nyeusi ti kuweza kupiga hatua kusogea kwenye meza aliyoketi Helen. Kwa muda mrefu alikuwa akimtazama Helen, Helen naye kumtazama kisha kuachiwa mkonyezo na jamaa kwa kulifia jicho lake moja la upande wa kulia. Ni wazi jamaa alitokea kumzimia Helen, sema alishindwa kumfuata kwa kuwa tayari alikuwa na mwanaume pembeni. Hivyo kunyanyuka kwa Jimmy kulimpa nafasi mwanaume huyo mwenye muonekano wa kisharobaro kuzipiga hatua kumsogelea Helen. Alikuwa ni mwanaume asiyechosha macho ya warembo kwa kumtazama, wenyewe wanawaitaga mahandsome. Akaketi. We jamani, boyfriend wako hajaenda mbali na ana wivu sana. Itakuwa ni hatari akikukuta hapa. Helen alizungumza akiweka tahadhari huku macho yake akimtazama mwanaume yule. Okay, haina noma. Niachie 07 zako basi. Alizungumza mwanaume yule aliyejawa na swaga huku akiichomoa simu yake mfukoni. Hapana, ni pesa kwako. Huku akinyakua simu yake aliyoweka mezani na kuanza kuitoa lock haraka haraka huku macho yake akitazama upande alioelekea Jimmy wake. Hakuwa na amani kabisa. Akazichukua namba za mwanaume yule haraka haraka na kuzinakili kwenye simu yake. Haya basi, nenda tutawasiliana. Asante sana mrembo. Unaweza kusave Jack, yani Jick Jackson. Usiache basi kunipigia. Wewe hata ukinibipu tu sio mbaya. Huku akinyanyuka kwenye kiti hicho, Helen akatikisa kichwa kukubali. Mwanaume huyo akazipiga hatua kuondoka mara hapo, huku akitembea kwa mwendo wa kunesanesa mwenyewe, wanauitaga mwendo wa kudanki danki. Hapana chezea wewe. Helen alifanikiwa kumkumbuka mwanaume huyo ambaye muda huo alikuwa mlangoni kwake amefuata nini? Na nani kamuelekeza hapo? Bado hakuwa anajua. Jack. Alijikuta akiita jina la mwanaume yule baada ya kulikumbuka alivyotajiwa kwa mara ya kwanza baada ya kumuona. Yes, it's my name. Kumbe una kumbukumbu nzuri eh? Umefuata nini hapa? Nikuulize wewe binti. Maana hapa nakujaga sana ni kwa mama yangu, yani mmiliki wa hisia zangu. Oh. Alizungumza kwa kuendeleza soga zake huku akimtazama Helen. Humu? Ya, anaishi demu wangu. Na kwa miezi kadhaa tulikorofishana kipindi nilipokuwa niko nje ya nchi, sasa nimerudi kwa lengo la kumwomba msamaha. Na ninashangaa wewe upo hapa, hata sielewi imekuwaje. Helen alibaki ameduaa kwa kuvitazama vitu alivyobeba mwanaume yule. Akajikuta moyoni akitamani naye kupata mpenzi wa vile, yaani mpenzi ambaye akikosana anakuja kuomba msamaha kwa vitendo. Akajikuta akitabasamu. Sikia Jack, inawezekana mama yako alishahama. Maana sina muda mrefu tangu nihamie hapa. Sasa karibu hata upumzike kidogo, utulize akili uone unaanzia wapi kumtafuta huyo mama. Alizungumza huku akilijenga tabasamu. Nipite ndani? Yeah, why not? Karibu.
Huku akigeuka kurudi ndani. Jackson akagandisha macho yake kwenye mapaja ya Helen yaliyokuwa yakionekana sehemu kubwa kutokana na udogo wa gauni alilolivaa. Akajikuta akimeza fundo la mate kuyatamani kabla hata ya kuzama ndani humo. Chuoni TIA, Chris. Happy akaita bado uso wake ukimtazama Chris aliyekuwa hana habari naye. Naam, huku akiutazamisha uso wake usoni mwa Happy. Kwa siku kadhaa nimetokea kufuatilia na kuona haupo sawa. Nini kinakusumbua? Please, naomba uniambie nione kama jinsi gani naweza kukusaidia. Chris akagandisha uso wake kumtazama huku akifinya macho yake kidogo. Sijui kwa nini alifanya hivyo, kupunguza mwanga au ni pozi tu. Bado inabaki kuwa ni siri yake ya kufanya hivyo. Akanyanyua midomo yake na kuzungumza baada ya kimya kidogo kupita. Hiyo ndio shida uliyokuwa nayo kwangu. Nina mengi tu ya kuzungumza na wewe, lakini muonekano wako unanitisha kidogo. Mimi naona tukizungumzia hayo mengi uliyokuwa nayo kuliko kuanza kudili na mambo yanayonihusu mimi. Hutaweza kuyamaliza. Happy akaachia pumzi ndefu baada ya kauli ile kutoka kinywani mwa Chris. Chris akaita. Chris hakuitika, badala yake aligeuza uso wake kumtazama Happy. Nadhani unaweza kushangaa ni kwa namna gani nimethubutu kukueleza haya ninayotaka kukueleza. Naomba usinifikirie vibaya. Si mimi. Hisia nilizojaribu kuzificha katika moyo wangu kwa muda mrefu. Akasita kidogo kabla ya kuendelea. Nakupenda sana. Muda mrefu tu nimezuia hisia zangu lakini nimeshindwa. Nimeamua nikueleze Chris. Nakupenda sana. Huku akimaanisha maneno aliyokuwa anazungumza kwa hisia za macho yake. Chris akabaki ameduaa baada ya kusikia maneno yale. Hakuamini ni yeye ndiye aliyekuwa anasikia maneno yale. Ebu nasemaje? Chris akahoji akionyesha kutoamini huku akiendelea kumtazama Happy. Chris, nakupenda. Huku akiangua kilio. No, usilie, usilie binti. Umesema waitwa Happy? Huku akimfuta machozi yaliyokuwa akimbubujika kwa kutumia viganja vya mikono yake. Happy akatikisa kichwa kuitikia swali hilo aliloachiwa na Chris. Ukimya kidogo ukakatiza kati yao wakati Chris akiondoa machozi machoni mwa Happy. Happy, Chris akaita huku akimtazama Happy usoni baada ya kuondosha viganja vyake usoni mwake. Abe, nimekusikia na ninaheshimu sana hisia zako, ila akasita kidogo kabla ya kuendelea. Ila nipo tayari kwenye mahusiano. Tayari nimeshamuingiza mtu moyoni. Nisamehe sana. Sitaweza kuweka na wewe tena ile hali, nishafanya hivyo tayari. Happy alimtazama Chris kwa macho yaliyojaa mshangao. Maneno yale yalimshangaza sana Happy. Hakuamini kama kuna mwanaume wa kuweza kuzungumza ukweli wa kiasi kile mbele ya mwanamke mrembo kama yeye. Alimuona Chris ni mwanaume wa pekee sana ambaye katika dunia hii wengi walishaondoka baada ya vita ya pili ya dunia ama mafuriko yale ya Lindi na Mtwara. Chris, Chris, akaita bado mshangao ukiwa umeganda katika uso wake. Chris alimtazama. Ni kweli unayoniambia? Yeah, ni kweli. Kwa nini nikuongopee? Sikuongopei Happy. Huku akijenga tabasamu usoni mwake ambayo moyoni lilibeba uchungu kila alipokumbuka ujumbe ule aliotumiwa na Helen, mwanamke wa ndoto zake. Machozi kutokea katika jicho la kushoto la Happy yakaanza kutiririka na kujenga kimfereji katika shavu lake la upande huo wa jicho hilo. Baada ya maneno hayo kutoka kwa Chris, akanyanyua mkono wake na kuwahi kuufuta kwa kutumia kiganja cha mkono wake huo. Usilie Happy, endelea kumtumainia Bwana. Mipango ya Bwana ni mikubwa kuliko si wanadamu. Mkabidhi moyo wako Bwana naye mkabidhi moyo wako Bwana naye atakutafutia mwanaume wa maisha yako. Chris alizungumza maneno yaliyozidisha uchungu kwa Happy huku akijikuta akiangua kilio kwa nguvu. Chris akanyanyua pale chini na kusimama tayari kwa kuondoka eneo hilo. Chris, Happy akaita. Chris aligeuka baada ya kuitwa kule na kusimama. Nina ombi moja kwako. Akanyamaza huku akizivuta ndani kamasi za kilio. Chris akaganda akimtazama kwa umakini tayari kumsikiliza Happy, naye akaendelea. Naomba Chris, unifanye niwe rafiki yako mkubwa. Naomba Chris tuwe marafiki. Chris alijenga tabasamu nzito usoni mwake kabla ya kuitikia ukubali ombi lile. Akageuza upesi uso wake upande wa mlangoni na kuyaficha machozi yaliyokuwa yakimlengalenga yasiweze kuona na Happy. Akazipiga hatua kuondoka huku akiyafuta machozi hayo. Akafika nje ya darasa hilo na kuganda ukutani. Akatulia kwa dakika kadhaa akifikiria kitu fulani hivi.
Mwishowe akaamua aendelee na safari yake. Kijijini Msoga. Baada ya safari yake ya muda mrefu isiyo na mafanikio yote zaidi ya kupoteza nauli yake tu, Mima aliweza kufanikiwa kurejea kijijini kwa bibi yake na babu yake. Akaifikia nyumba yao. Alizipiga hatua kuingia ndani ya nyumba hiyo na kuwapita bibi na babu yake waliopo nje pasipo kuwasalimia. Wote wakashangaa na kugeuza nyuso zao kule alipoingia Mima. Vipi? Mbona hujasalimia? Bibi akahoji kwa akisitisha lile alilokuwa akilifanya na kugandisha macho yake kumtazama. Hebu ngoja nikamsikilize. Babu alizungumza huku akitafuta namna ya kuweza kunyanyuka hapo chini. Akaikamatia fimbo yake iliyolala chini na kujinyanyua. Akasimama wima na kuanza kuzipiga hatua kuelekea ndani mule. Bibi naye hakubaki nyuma nyuma, akainuka na kuzipiga hatua kusogea ndani huko. Babu akaingia ndani humo alipomkuta mjukuu wake akiwa amejilaza kifudifudi akitikisa mwili wake kipindi kile kilio kikiwa kinaendelea. Akajisogeza na kuketi kitandani hapo, akatulia akimtazama. Bibi naye akaingia ndani humo na kuketi upande mwingine wa kitanda hicho. Babu akanyanyua mkono wake na kumgusa Mima mgongoni. Mima akanyanyua kichwa chake na kutazama kule anapoitwa. Hebu nyanyuka kwanza unieleze nini kimekusibu. Mima akajinyanyua na kukaa kitako huku akiyafuta machozi yaliyopamba uso wake. Bibi na babu yake wakabaki tuli tayari kumsikiliza mjukuu wao. Ehe, vipi? Huko utakako umefanikiwa? Babu akamwachia swali baada ya ukimya kupita pasipo Mima kuzungumza lolote. Sijafanikiwa babu. Nimefukuzwa mie. Sijasikilizwa mie. Sina hata thamani babu. Sina. Alizungumza kwa uchungu wa kilia. Amekufukuza? Kwa hiyo hujafanikiwa kumweleza? Nimemweleza lakini hakutaka kunielewa babu. Huku akimalizia kulia. Basi usilie, huku akimpiga mgongoni. Haiwezekani mjukuu wangu akose furaha kiasi hiki. Na kuahidi furaha yako itarudi, itarejea tu. Hatuwezi tukakuacha wakati sisi tupo. Ngoja nimuoneshe huyu binti kuwa wewe umetoka katika vifua vya watu. Babu alizungumza kwa jazba kwa akijiinua pale kitandani alipoketi. Jiandae na kuja sasa hivi, huku akizipigia hatua kuelekea nje. Huyu binti mbona kafanya kutindinganya mambo? Kacheza na moto wa kikwele. Sasa ngoja aone balala mzee mkwele. Bibi alizungumza baada ya babu kutoka ndani humo huku akivigongesha viganja vyake vya mikono yake. Akageuza uso wake kumtazama mjukuu wake. Shoga, ndo upate somo na wewe. Siku nyingine mume wa mtu ni sumu. Oho. Sasa bibi, ndo uniseme hivyo? Ndiyo, akili yako ikae sawa sasa. Bibi alizungumza kwa kijinyanyua. Wakati akiondoka mlangoni alipishana na mumewe aliyevaa msuti chini huku juu akipamba na shati lililong'aa. Akazama ndani mle. Umeshajiandaa? Huku akimtupia macho yake Mima. Mima akatingisha kichwa chake kuitikia. Haya twende, huku akizipigia hatua kuelekea nje. Mima naye akajiinua pale kitandani kwake na kujikongoja kutoka ndani humo. Upande wa Helen. Ikiwa muda unasomeka saa 1 za usiku, simu iliyo juu ya kitanda upande wa kichwa karibu na alipojilaza Helen ilikuwa ikiita. Helen aliyetaabani kwa usingizi akajinyoosha huku bado akiwa ameyafumba macho yake. Baada ya kufanikisha zoezi hilo, akayafumbua macho yake na kuikamata simu ile. Marian ndio jina lililosomeka juu ya kioo cha simu hiyo. Akaiminya simu hiyo na kuiweka kitandani. Akageuza shingo yake upande wa kulia, ndipo alipokutana na Jackson akitabasamu, lile tabasamu lenye usingizi ndani yake. Helen akaachia tabasamu kisha akautoa mkono wake wa kuomesha shavuni mwa Jackson. Niambie handsome wangu. Nina la kusema basi zaidi ya kusikiliza tu utamu ndo nipatia? Nina la kusema basi zaidi ya kusikilizia tu utamu ndo nipatia? Huku akijenga tabasamu zito usoni mwake Helen. Kwani wifi hajawahi kupatia utamu? Ah, wewe kiboko yani. Umewazidi wote. Jackson akazungumza na kusababisha wote waanguke kicheko. Sasa si wachana nao nichukue mimi jumla jumla. Baada ya vicheko vile Helen akazungumza kwa kijenga tabasamu pana usoni mwake. Ah, kwani wewe hauna mtu? Ya, sina. Huku akiweka uso wake staili kama anatania hivi. Ya kweli hayo? Ya, kwa nini niongope? Yaani ule mbo wote huo utabaki mwenyewe? Wallahi wanaume kweli hatujui vitu vizuri kabisa yani. Ushaanza zako sasa.
huku akimchezea pua. Jackson akamvuta Helen kwa nguvu mwilini mwake kisha kumkumbatia kwa nguvu. Tabasamu lililojengeka usoni mwa Helen likaondoka na kukunja uso wake akijisemea, huu ni mwanzo tu. Lazima nihakikishe wanaume wote wanapitia mateso niliyopitia mimi kwa kutendwa na Jimmy. Lazima nasema pumbavu zao na yaone alivyokuwa na tamaa. Helen alijisemea huku akisahau kama kuna magonjwa hatari ya ukimwi pamoja na magonjwa mengine hatarishi ya zinaa. Alichoona yeye ni kulifanya lile aliloliita kisasi cha mapenzi. Haya ni maajabu ya mapenzi kweli kweli. Wengi sana hufikia hatua hii aliyoifikia Helen pasipo kujua hata huyo anayemfanyia maamuzi hayo na yeye ana lengo gani kukutana na yeye. Mwisho wa siku anabaki akiumiza vichwa vya watu kwa methali za hapa na pale kama ile ya Majuto ni mjukuu, akisahau kama mtoto wa huyo Majuto alimzaa mwenyewe. Maajabu ya mapenzi. Basi simu ile baada ya kukata ikaita tena. Alipotazama safari alikuta ni jina la Mark. Hasira zilimvana kuamua kuikata kabisa na kisha kuizima. Baby, mbona umefanya hivyo? Akapokelewa na swali hilo mara baada ya kukamilisha kitendo hicho, lakini hakutoa jibu la maana zaidi ya kuzihamisha hisia za sharobaro huyo. Hata Jackson naye akasahau kama alihoji swali na hakujibiwa. Akajikuta akipokea kuamshwa kwa hisia hizo. Timbwili kali likaibuka tena chumbani humo baada ya lile la awali lililokutanisha na bwana usingizi. Kijijini Msoga, juu ya kaburi moja lililojengwa ndani ya makaburi ya maiti za Kiislamu, aliketi Mima aliyevalia kanga kuifunga lubega mwilini mwake. Giza ndilo lilikuwa limetawala eneo hilo. Nyuma yake alisimama mzee aliyeenda kwa jina la Kibarata akimuondoa nywele zake za kichwani kwa kutumia wembe. Pembeni yake alisimama babu yake aliyeshikilia bakuli lenye maji ambalo mzee Kibarata alikuwa akichovya mkono wake wa kushoto na kupakaza pakaza sehemu za kichwani mwa Mima alizotolewa nywele. Mima alikuwa akitoa miguno ya maumivu baada ya maji hayo kutua mwilini mwake. Vumilia mama, vumilia, na kuambia shida zako zinaisha leo. Mzee Kibarata alichombeza huku akiendeleza zoezi lake. Baada ya kuhakikisha nywele zote zimetolewa katika kichwa cha Mima, mzee Kibarata akasogea nyuma kidogo akimwamuru Mima ashushe kanga yake na aifunike chini kidogo na kuacha matiti yake yakiwa wazi. Mima bila ubishi akafanya kama alivyoamrishwa. Mzee Kibarata akaanza kuchanja mwili wa Mima kwa kuanzia kichwani akishuka kifuani, na aliendelea kushuka chini na kuchanja chare kadha mapajani mwa Mima baada ya Mima kuifuatisha amri yake ya kupandisha kanga yake hiyo juu. Akaendelea na zoezi hilo la chale akienda miguuni kisha mgongoni. Baada ya kumaliza zoezi hilo akajivuta na kujisogeza nyuma kulipokuwa na jungu kubwa lililobeba majani mengi yaliyochemka juu ya moto wa kuni uliowashwa makaburini hapo. Akaingiza mikono yake ndani ya jungu lile kulipokuwa kukichemka maji, akayakamata majani yale bila hata kuonesha dalili zozote za kuungua na kujisogeza alipoketi Mima. Akamwekea kichwani kwa staili ya kumkandakanda. Mima akatoa sauti ya mguno ya maumivu ya dawa ile iliyopenya ndani ya vidonda vyake vya kuchanjwa. Lakini haikuwa maumivu ya ile dawa pekee, bali hata joto lililotoka katika majani yale yaliyotoka jikoni kusababisha maumivu hayo. Akaukunja mgongo wake kupokea maumivu yale. Pole mama, itabidi ujikaze kwa sababu tatizo lako linahitaji dawa ngumu, kwa sababu ni ngumu pia. Kibarata alizungumza kwa akiendelea zoezi lake kila sehemu ya mwili wa Mima alipochanja kwa wembe. Tena alienda mbali zaidi na kuchukua majani yale yaliyokuwa yakivuja maji ya moto na kumchapa nayo Mima mwilini mwake. Maumivu ya maji yale ya moto ndiyo yalikuwa yakimtesa Mima. Pole bibi, huku akiendeleza zoezi lake. Aliendeleza hadi alipokuwa amemaliza, akasimama wima akimtazama. Sasa akaanza mazungumzo kisha akatulia kidogo na kumweka sawa Mima hadi alipohakikisha Mima yupo makini kumsikiliza. Akaendelea, umeona vile nilivyokuwa nafanya? Sasa inatakiwa ukafanye kama hivi ninavyofanya mimi huko kwa bibi. Hakikisha ujionee huruma, kwa sababu kujionea huruma ndio unampa mwanya ujini kasongo aliyeingizwa mwilini mwako. Sijui umenielewa? Mima akatikisa kichwa kuonesha ameelewa. Haya, nenda sehemu ambayo unahisi kwa faragha kisha ukafanya kama nilivyokuamrisha. La kama huwezi unaweza ukaniruhusu nikufanyie mimi. Mimi si babu yako bwana. Huku akimaliza na utani akiachia kicheko kilichopokelewa na babu yake Mima, aliendelea kusimama pembeni.
Basi Mima akajiinua pale juu ya kaburi alipoketi na kuzipiga hatua kuelekea jungu lile lililokuwa likichemka baada ya kujifunga kanga yake vizuri. Akachuchumaa pembeni ya jungu lile na kuelekeza mgongo wake kule waliposimama babu zake. Akaanza kufanya kama alivyoelekezwa na babu huku akiugulia moto utokanao na maji yale ya moto. Baada ya purukushani za muda alifanikiwa kumaliza zoezi lile na kusimama. Akazipiga hatua kurejea waliposimama babu zake. Akawafikia. Umemaliza? Ndiyo. Vizuri. Sasa hapo tumebakisha zoezi moja. Akanyamaza kidogo akitazamisha uso wake pembeni kisha, hebu chukua hilo. Akamwonyesha shuka kubwa jeusi lililokuwa juu ya moja ya kaburi eneo hilo. Mima akazipiga hatua kulisogelea shuka hilo. Akalikamata. Lilikuwa ni zito misili ya turubai. Akarejea walipo babu zake huku akiwa amelishikilia lile shuka mikononi mwake. Ewa, sasa hili twende pale kwenye ile jungu. Ushawahi kufanyiwa jungu wewe? Huku akimtazama usoni wakiwa wanazipiga hatua kuelekea lilipo jungu. Mima akatikisa kichwa kukataa. Basi ndio kwenda kulipata usiku wa leo. Huku akiwa ameshafika kwenye ile jungu lililo jikoni likichemka. Akalipua na kuliweka ardhini mbali kidogo na jiko lile. Haya, njoo sasa na hilo shuka. Mima akamsogelea. Babu yake akasogea aliposimama mzee Kibarata akifuatilia kwa ukaribu kila hatua. Leta hilo. Kaa hapa. Huku akimwelekeza Mima pa kukaa ambapo palikuwa ni karibu na lile jungu huku akipokea lile shuka. Mima akaketi. Haya, na kufunika Unatakiwa uachie kinywa wazi uwekezee kwenye ile sufuria ili kusudi mvuke wa dawa kuingia mwilini. Hii inasaidia kuondoa sumu zote za Kiswahili. Huku akimfunika lile shuka yeye pamoja na sufuria lile lenye maji ya moto yaliyobeba majani ya dawa. Baada ya dakika 10 kukatika, Mima akaendelea kuogelea ndani ya shuka lile. Mzee Kibarata akalifunua. Jasho ndilo limetapakaa mwili mzima wa Mima akihema kwa kasi. Vipi? Unaendeleaje sasa? Kibarata akamtupia swali huku akimtazama usoni kwa macho yaliyojaa tabasamu. Mima alibaki akihema huku akilifuta jasho lililokuwa likitambaa mwilini mwake. Mzee Kibarata akaishia kucheka tu akilikunja vizuri shuka lake alilokuwa amelishikilia. Hapo sasa kila kitu kimeisha. Balaa litabaki kwa aliyekusababishia ubaya huo. Kibarata akazungumza huku akimpa mkono wake wa kuume Mima. Mima akaupokea na kunyanyuka nao. Akasimama. Sasa hapa mzee mwenzangu, kazi imekwisha. Tabasamu litarudi kwa mjukuu wako. Huku akimtazama babu yake Mima baada ya kumwachia mkono wa Mima. Unasema kweli? Kwisha habari yake. Basi wakachukua vifaa vyao kumasalia wakiyamwaga na kuondoka zao tayari kwa kusubiri majibu ya tambiko lao. Chumbani kwa Helen saa 8 za usiku. Jackson akiwa pale kitandani kurupuka kutokea usingizini, akaangaza macho yake huku na kule ndani ya chumba hicho, akayatoa pembeni yake alipokuwa amelala Helen akizivuta pumzi za usingizi. Akamtikisa tikisa kujaribu kumtazama kama amelala usingizi au la. Ndio kwanza Helen alikuwa akijigeuza kitandani hapo na kugeukia upande wa pili.